Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Ramadhani Quiz, karibu sana katika show yako pendwa hii, na leo tumeibukia hapa maeneo ya Gongo la Mboto. Kama kawaida, kazi yetu ni kuwa challenge wale wafungaji ambao tutabahatika kukutana nao. Nyuma ya kamera iko Omari Salum Ng'anga. Swali langu leo linasema hivi: ni nabii gani wa Allah ambaye aliteremshiwa Qur'an katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ndani ya 10 la mwisho? Huyu alikuwa ni mtume gani? Mimi naitwa Abdullahi mwana Malimashi, nifuate. Unaitwa nani ndugu yangu?
Chobo.
Chobo, umefunga?
Naam.
Kwa nini unafunga eti?
Kwa nini nafunga Sheikh? Ni imani yangu mimi.
Imani yako?
Ni Muislamu ndio.
Ah, wewe Muislamu. Mashaallah. Sasa wewe nataka nikuchallenge kidogo, ukipata nitakupa zawadi, sawa? Naomba niambie ni nabii gani wa Allah ambaye aliteremshiwa Qur'an katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tena 10 la mwisho?
Muhammad.
Nani?
Muhammad.
Mashaallah. Takbir.
Sallallahu Allahu Akbar.
Mashaallah. Hongera sana bwana. Nakupa zawadi yako bwana, hii hapa. Naomba ufungue bahasha tuambie kuna nini huko.
Ah, nifungue sasa hivi hapa.
Fungua sasa hivi tuone.
Nini?
Hiyo ya kwako bwana.
Hii ya kwangu.
Zawadi nyingine nakupa na pakiti ya tende, so umefunga?
Allah kufanya ni wepesi. Amin.
Ah, nakupa na t-shirt pia hii hapa.
Na hii hapa ya kwangu eh?
Pia ya kwako.
Mashaallah. Na wahi kazini.
Haya, wahi bwana.
Mashaallah.
Haya. Sheikh wangu, salamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mambo vipi?
Alhamdulillah.
Unaitwa nani Sheikh wangu?
Bwana tupo shehe wangu.
Umefunga?
Funga shehe wangu.
Kwani umefunga sheikh?
Ah, shehe lazima tufunge kwa sababu hii ni nguzo ya nne shehe.
Na hii nguzo ya nne kumbe hii.
Nguzo ya nne shehe.
Ah, okay. Mwanangu uko vizuri?
Eh.
Sasa Ni nabii gani wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye aliteremshiwa Qur'an katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tena 10 la mwisho?
naam.
Alikuwa nabii nani yule?
Unaona ni Mtume Muhammad.
Nani?
Mtume Muhammad.
Mashaallah. Takbir.
Allahu Akbar.
Ah, hongera sana. Tunaomba tukupe zawadi bwana. Unasemaje?
Bwana mimi nashukuru. Tashukuru.
Tukupe au?
Ah, hakuna shida shehe.
Sawa.
Huu mwezi wa kutoa shehe. Kama unanipa zawadi nitashukuru.
Zawadi hapo bwana, chukua bwana.
Basi inshallah.
Ah, tuambie kuna nini kwenye bahasha huko?
Ah, nafikiri unaniambia nisifunue ili
Funua bwana tujue. Sasa bahasha tupu hiyo tumejisahau, huwezi jua.
Hakuna shida ni ndio bwana, huku kuna futari huku shehe wangu.
Sawa.
Allah wabariki sana.
Kwa sote bwana.
Allah wabariki.
Haya, tunakuongeza na nyingine bwana.
Bwana mimi nitashukuru.
Hii hapa bwana. Ya kufungulia.
Bwana, Allah watangulie. Inshallah sana.
Haya, asante.
Mungu awabariki sana.
Haya, shukrani sana.
Tuko pamoja shehe wangu.
Haya. Asalamu alaykum dadangu.
Wa alaykum salam, kwema?
Kwema mzima?
Alhamdulillah.
Unaitwa nani dada?
Mimi naitwa Rehema Njiku.
Rehema Njiku, wetu kwa nini Waislamu wanafunga kwenye mwezi wa Ramadhani?
Wanafunga ni mojawapo ya nguzo ya dini ya Kiislamu.
Hii ni nguzo kumbe. Sasa katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna nabii mmoja wa Mungu huyo aliteremshiwa Qur'ani. Yule nabii alikuwa nabii nani yule?
Sasa mimi dini sijaisoma ndugu yangu, ukiniuliza maswali yao nitakuwa siwezi kukujibu.
Kwa huwezi kumjua nabii nani ambaye kateremshiwa Qur'ani. Wewe upo katika umma wa nabii nani wewe?
Muhammad.
Muhammad. Ah, ila ndio hujui nani aliteremshiwa Qur'ani. Eti Mwanaidi, unafahamu kwa nini Waislamu wanafunga Ramadhani?
Waislamu wanafunga Ramadhani. Nafahamu kwa nini Waislamu wanafunga Ramadhani. Waislamu wanafunga Ramadhani kutokana ni kitu kimeandikwa na Mwenyezi Mungu ajili ya kupunguza maasi. Kama una shida zako unamwomba Mwenyezi Mungu, kwa umefunga kwa imani, Mungu anakusaidia.
Sasa eti ni nabii gani wa Mungu aliteremshiwa Qur'ani katika huu mwezi wa Ramadhani?
Nabii aliyoteremsha Qur'ani mwezi wa Ramadhani.
Aliyeteremshiwa. Aliyoteremsha mwenyewe Mungu hii kupitia Jibril.
Ndio.
Aliyoteremshiwa ni nani? Nabii gani?
Hapa sifahamu.
Fahamu eh? Mamangu, salamu alaykum. Unaitwa mama nani?
Bibi Saidi.
Bibi?
Saidi.
Bibi Saidi. Eti ni nabii gani wa Mungu ambaye aliteremshiwa Qur'ani kwenye huu mwezi wa Ramadhani?
Nabii Isa.
Nabii?
Isa.
Hapana, sio Nabii Isa. Wewe atakusaidia mwingine. Huyo ni Nabii Muhammad ndio aliteremshiwa Qur'ani. Salamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Makuka.
Makuka nani?
Makuka Msafiri.
Makuka Msafiri. Wewe unafunga?
Mimi?
Wewe dini gani?
Mimi Muislamu.
Kwa nini Waislamu wetu wanafunga Ramadhani?
Wanafunga Ramadhani kwa ajili mwezi mtukufu.
Safi kabisa. Sasa naomba niambie nabii gani wa Mungu ambaye aliteremshiwa Qur'ani katika huu mwezi wa Ramadhani?
Mtume Suleiman.
Mtume Suleiman. Haya, umefeli bwana, ni Mtume Muhammad.
Ah, Mtume Muhammad kweli.
Ah, shukrani. Mwamba. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam. Vipi hali?
Unaitwa nani shehe wangu?
Kwema kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Ahmad Seif.
Ahmad Seif, vipi saumu inapanda?
Alhamdulillah ipo.
Kwa nini umefunga?
Kwa sababu ni Muislamu, kufunga kwangu ni lazima.
Okay. Eti nabii gani wa Mungu aliteremshiwa Qur'an kwenye huu mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mashaallah. Takbir.
Allahu Akbar.
Hongera sana basi, tunakupa zawadi.
Haya, asante.
Zawadi yetu hii hapa.
Haya, inshallah, asante.
Fungua tuambie kuna nini kwenye bahasha huko.
Naam?
Fungua tuambie kuna nini huko. Zaka bahasha tupu hiyo, kasema da yule shehe muuni bwana kanipa bahasha tupu yule.
Hela hii.
Haya, kwako. Zawadi ya pili umefunga shehe wangu?
Mimi nimefunga alhamdulillah.
Utafungulia na hii basi.
Haya, inshallah, asante.
Sawa? Haya, tunakupa na t-shirt pia hii hapa.
Asante sana.
Shukran sana.
Haya, inshallah.
Unawaambiaje Waislamu kuhusiana na umuhimu wa kujifunza mambo yao ya dini?
Ni muhimu kwa sababu dini ndio mwongozo wa maisha. Bila ya kujua masuala ya dini kila kitu kwako utaona ni sawa.
Ramadhani Quiz siku leo haina la ziada. Nilikuwa hapa maeneo ya Gongo la Mboto, Dar es Salaam, Tanzania. Nyuma ya kamera ni Omari Salum Ng'anga. Siku ambayo utajua hujui ndio siku ambayo utajua ulikuwa hujui. Mimi ni Mwana Mali Mashi.
Usikose kufuatilia kipindi hiki kila siku ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.